Kwa wale watu ambao wanaachia mifugo zao zinaenda holela bila mchungi, hizo ziwe gharama za kutengeneza mazingira haya. Itengenezwe sehemu pale, zinakamatwa hizo mbuzi, mtu anakuja kukomboa mifugo zake, tunaendelea kuboresha hizi miti. Wala msiwaonee haya. Mtu hawezi, kama unataka kufuga fuga, kama huwezi fuga peleka sokoni. Hatuna mifugo zinazotembea bila mchungi. Tunajuaga tu ni mbwa koko ndiye anatembea bila, ndio maana unapigwa risasi mbwa koko. Sasa hizo mifugo zisitembee kama mbwa koko, zitembee kama mifugo zenye mwenyewe. Kama unaona zinakushinda peleka sokoni. Hiyo ndio kazi katika maeneo haya yote ndani ya kata ya Naisinyai. Nimeshawaambia mpaka sekondari mpaka wapi. Mbuzi atakayeingia katika eneo la shule, msimuonee mtu haya. Hao mbuzi wakamatwe, mwenye hizo mbuzi aje alipe kilichoharibika kwake. Unaweza kukuta mtu ana mbuzi, yeye mwenyewe ana mti nyumbani, amekaa tu hapa anaangalia zile miti za asili. Kwa hiyo atakayekutwa mbuzi zake ziwe hivyo. Kwa hiyo nishukuru sana sana, kwa sababu hii ni utunzaji wa mazingira ambayo kila siku serikali inalia tuyatunze mazingira, na ninavyowajua watu wanaepo. Mheshimiwa DC, hizi miti kwenye sehemu zingine hazipo tena zenye ukubwa huu, lakini watu wanaepo wanajitahidi sana kulinda mazingira. Kwa hiyo sasa tutakapoachwa hizi miti tuzitunze. Mheshimiwa DC, nashukuru sana kwa ujio wake, karibu sana kwetu katika.